Sisi popote pale ulipo, kama unavyosema dunia ni kijiji, hii ndio inadhihirika kwenye vitu kama hivi. Tumesikia hapa baadhi ya watu kupitia kwenye zile kurasa za michezo katika magazeti ya leo, wengi wakitambo zile kama kawaida timu zetu pendwa, lakini mojawapo ishu ya uteuzi wa timu ya taifa
Yeah.
huwa watu hawakosi cha kusema. Watu hawakosi cha kusema. Lakini tutatoa nafasi vile vile kwa wadau wa hili game. Namba yetu ile unaweza ukatupigia kwenye 06 0769677677. Unapiga hapo basi tunakuwa tunakwenda pamoja na wewe tu, walau tupe maoni yako. Watu wajaribu kuhoji baadhi ya kwa nini huyu hayupo, huyu yupo. Ni maswali ambayo huwa hayakosekani kila unapofika nyakati kama hizi.
Yeah. Na hiyo ni kutokana na wachezaji kuwa wengi na nafasi ziko chache. Kwa hivyo kuweza kukidhi kuchukua wachezaji wote sio jambo jepesi, au kuingia kwenye mawazo ya kila mtu na kukusanya anachowaza na wewe kukifanyia kazi. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba kama mwalimu anafanyia mawazo yake sawa, anafanyia kazi, lakini kama kuna mashinikizo ambayo yanapelekea baadhi ya watu wengine kukosekana au wengine kuingia, hiyo tena itakuwa ni jambo ambalo linakwenda sio kiuweledi kwenye kazi. Lakini kwa mwalimu kuchagua wachezaji ambao anawahitaji, mwisho wa siku yeye ndo ambaye anaenda kuwatumia. Kwa hivyo anajua ni anamchukua nani kwa ajili ya kazi gani. Kwa hiyo nani hakuwepo inategemea na mwalimu kwa wakati huo anahitaji kitu gani kwa hao wachezaji. Inawezekana ni mchezaji mzuri lakini haupati nafasi. Mimi nakumbuka nishapita kwenye kipindi kama hicho cha kukosa kuwepo kwenye timu ya taifa, japo niko bado kwenye kiwango kizuri cha kiuchezaji, na maswali mengi yalikuwa kutoka kwa waandishi ni kwa nini unadhani haupo kwenye timu ya taifa? Mimi majibu yangu yalikuwa ni mepesi na ambayo nilikuwa naamini hivyo kwamba sio kila mchezaji mzuri anakuwa mchezaji mzuri mbele ya mwalimu husika.
Anaweza akawa mchezaji mzuri kwenye macho yako, lakini kwa mwingine si mzuri.
Na kwa hiyo uhitaji wa mwalimu ndio unamfanya mchezaji yule aonekane huyu ni bora na anastahili kuwepo. Unaweza kuwa kuna mchezaji wewe mwenyewe unamuona ni mzuri kweli, lakini unashangaa kwa nini kwenye timu yako labda hapati nafasi ya kucheza. Yaani mnaweza kuwa mazoezini unahisi fulani anastahili kucheza, lakini kutokana na maelekezo mwalimu anavyoelekeza, kila akimwangalia anaingiaje, anaona huyu hawezi kuingia. Kwa hivyo kuchagua kwa mwalimu, kama ni mwalimu mwenyewe anachagua na hakuna shinikizo lolote, nadhani anafanya kitu kizuri, kwa maana kwamba yeye ndo anajua anaenda kuwatumia vipi wachezaji.
Okay, kuna wachezaji mfano ametajwa hapa, Metacha, Idinado, Zimbwe Junior, ambao walikuwa kila mwalimu anapoita kikosi walikuwa wapo, unajua eh? Sasa na mwalimu huyo huyo anaona sasa hivi hapana, na wachezaji walikuwa wako currently wanacheza katika vikosi vyao. Sasa ndio maana maswali yanaibuka, nini kimetokea? Au mwalimu anaenda kwenye mfumo mwingine? Wakati mwingine inawezekana mfumo
Inawezekana, lakini pia kwenye nchi yetu kuna mashinikizo mengi ambayo wakati mwingine mwalimu kama utakuwa unashindwa kusimamia weledi, inawezekana kazi yako ikawa ngumu sana kwa Tanzania, kwa maana kwamba kwanza kila mtu ni mwalimu, yaani ni kitu ambacho kinasomewa, lakini watu ambao hawajatenga muda wa kukisomea kile kitu ndo wamekuwa wanataka wamuongoze mwalimu nini cha kufanya. Kwa hiyo inataka mwalimu ambaye kidogo ana kichwa ngumu na anaweza kuziba masikio na kuacha hizo kelele zisiingie ndani na kumwathiri. Kwa maana kwamba kusema wachezaji ambao mwalimu alikuwa ni tegemezi kwake ni jambo la kushangaza kuona hata kuitwa kwenye kikosi then wakagombania nafasi ya wachezaji wale wa mwisho, ile wachezaji 23 wa mwisho hawamo. Kwa hiyo ina maana lazima kuna kitu hapo akikwenda vizuri, either anapowaona wanavyoperform au aliwaachia homework wakaifanyia kazi na mpaka sasa hivi anaona bado hakuna kinachoendelea.
Na unajua ambacho kinafikirisha ni kwamba wanaochaguliwa wanachaguliwa kwa misingi ipi? Labda mwalimu anateua kwa misingi ipi?
Yaani sasa utakujua vigezo.
Kwa maana ya vigezo.
Vigezo.
Na hiyo ndio ambayo wakati mwingine huwezi kuwapuuzia hawa ambao wanahoji. Kwa sababu leo hii mfano issue ya Metacha, kwamba unaangalia msimu huu Metacha anacheza katika klabu ya Yanga. Performance ya Yanga ipoje?
Ndio.
Kwa msimu huu so far. Na yeye akiwa ametumikia Yanga mpaka hivi sasa ilipocheza zaidi ya 80% akiwa golini.
Yeah. Yeah.
Ndio hapo hapo, wewe anatumia vigezo vipi kuchagua wachezaji? Mwana bwana, mfano kwa Zimbwe ambaye tunaamini ni mchezaji ambaye ana exposure sana, sio tu kwa timu ya taifa, hata katika club level, misimu zaidi ya 4 katika CAF Champions League.
Eh. Mm. Yeah.
Juzi tu hapa mechi ya mwisho dhidi ya Tunisia ya kufuzu kwa AFCON alikuwepo kwenye sehemu ya kikosi cha timu ya taifa.
Mm. Yeah.
Anamchagua vipi? Na unajua ndio nasema inafikirisha sana. Mfano kwa issue kama Erasto, wakati anachaguliwa akaitumikia Tunisia na alikuwa na performance nzuri sana.
Eh. Eh.
Watu walio kwani anaenda
Eh.
Huyu huko kwenyewe hachezi vizuri.
huko yeye acheze kwanza, aanze hata kwenye kikosi cha kwanza. Lakini akatu surprise wengi. Of course kwa mwalimu anabakia, kila mwalimu naamini anapochagua wachezaji anaamini ndio jeshi la kwenda kunipigania mimi, kwa sababu naamini hawa watu wana uwezo wa kile cha kufanya kile ambacho mimi nakiamini.
Yeah.
Lakini bado haiwezi kuacha maswali, Metacha, sijui Zimbwe, kwa sababu records zipo.
Yeah.
Records zipo.
Kweli.
Ukiangalia Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na defense bora sana msimu huu, ukiacha Simba, fuatia Yanga, kwa sababu Simba wameconcede magoli machache, magoli 5, Yanga magoli 6. Sasa unauliza, kipa wa Simba yupo, kipa wa Yanga kwa nini hayupo? Labda ametumia vigezo vipi?
Ala,
Kwa hiyo nawaelewa sana hawa ambao wanahoji wakati mwingine.
ala, yeah.
Au majeruhi hawa.
Ah, alafu wakati mwingine Edgar, ni inawezekana pia Metacha kwa namna ambavyo jina lake limekuwa, anahisiwa labda ni mkubwa kuliko wale wengine walioitwa waendelee kupata experience, kwa sababu kuna makipa kama yule kipa wa biashara ni kwamba ameitwa apate experience, lakini ukiangalia Metacha huyu ambaye juzi pale alikuwa Azam pale anacheza saa 8, leo amekuwa mkubwa sana kiasi kwamba watu wanahisi hahitaji tena kujifunza.
Mgore. Mgore.
Yaani ni kwamba hata kama alikuwa hayupo kwenye kucheza, lakini alikuwa anastahili kuendelea kwenye ile pipe ya kujifunza na kuendelea kupata pressure, kwa sababu mwisho wa siku ndio replacement ya watu wengine, kwa sababu Metacha kama anafika hawezi kuzidi 25.
Anatakiwa kikosi kujifunza.
Kwa mimi ninavyojua toka nimemuona pale 2015 akiwa anacheza saa 8 pale.
Kwenye hiyo timu zile ya watoto.
Yeah, za timu B.
Saa 8 timu au muda?
Saa 8 muda yani wa timu za watoto zile.
Timu ya watoto. Azam pale.
Zile mechi za utangulizi.
Utangulizi.
Lakini leo inawezekana kwa namna ambavyo anacheza Yanga ameaminiwa, kila mtu anasahau kama naye ni kijana bado anahitaji kulelewa na wanaletwa vijana wengine.
Anahitaji kujifunza.
Yaani yeye ameshatupwa, wanaletwa tena wengine waje kujifunza.
Waje kujifunza. Okay, hayo lakini mwisho wa siku mwalimu anabakia tunaheshimu maamuzi yake, kwa sababu yeye ndo anajua kazi yake ataifanyeje na awe na wachezaji wa aina gani ili waweze kuleta matokeo chanya kwa ajili ya timu yetu ya taifa.
Yes.
Lakini usisahau kauli ya mkuu wa nchi ilitoka, tukipigwa mabao ya ovyo ovyo watu watapoteza nafasi zao. Kwa hiyo mambo kama haya inabidi tuwe makini kwenye haya maeneo.
Nadhani ndio maana umakini umeongezeka.